Sure, like every game, our preparation was started directly after our last game. Maybe especially for this one, we start to make traveling immediately tomorrow, 24 hours after our last game. We know here we need to make many times to reach each country, each place when we will play. So we start to make yesterday recovery training. Still one training for today. We need to continue to work tactically about our plan for this match. So we have only to focus on our plan, on our philosophy. We need to applicate and we need to be focused when we start to play. But normally we are habituated to play every 3-4 days. So maybe it will be better for us now after the month of Ramadan. So it will be maybe more easy. We need just to make maintaining our form. About the preparation for this game and the comeback of some injured player like Idris. Idris now he joined again the group yesterday for the first time. So we cannot say that he will be fit at 100%, but when he start to make his training with the group, so it means that he can participate. But we try to make the good choice and the best moment for his coming back. We know that for every player we need to protect him at first, and we need to take advantage from his coming, like Idris or any other player. So we try to do that. Inshallah, he will come and he will make help for the group.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka vizuri kama wachezaji. Tumejiandaa kiakili na physical. Na mchezo utakuwa mgumu kwa maana mara kwanza tulipoteza pointi dhidi ya TRA. Lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mechi inayofuata kesho. TRA ni timu nzuri, tunaanzia daraja moja, lakini tutahakikisha tunapambana inavyoweza kwa sababu mechi ya juzi tulipoteza dhidi ya Azam ili kupata pointi tatu katika mechi ya TRA.
Ni maeneo gani ambayo labda yalifanyiwa kazi kwenye mazoezi mkiamini kwamba itakuwa ni mkakati mzuri pia kupata matokeo dhidi ya TRA?
Walimu wapo kwa ajili ya kazi hiyo, kurekebisha pale ambapo kwa tumekosea kama wachezaji, na nahisi tunazidi kusikiliza katika mazoezi ya mwisho ya leo ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Morali ikoje kwa wachezaji wenyewe?
Morali ipo juu kama wachezaji na benchi lote la ufundi kupambania pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Mukrim, kilio kikubwa cha mashabiki wa Singida Black Stars ni kuona kwamba tunaruhusu bao kwenye kila mchezo. Kwa maana kwamba katika michezo yetu minne tumeruhusu magoli. Pengine kuanzia upande wa walinzi mpaka kwa golikipa mnazungumza nini kuelekea katika mchezo wa raundi ya pili, ukiachilia mbali mchezo wa Azam, kupunguza hii changamoto ya kuruhusu bao katika kila mchezo?
Mi nahisi walimu wapo kwa ajili ya kurekebisha makosa ya sisi wachezaji ambao tunayafanya. Nahisi katika mchezo wa kesho haitojirudia hicho kitu ambacho kinatokea katika kila mchezo.
Nadhani mkiwa hapa Arusha, Arusha na Singida sio mbali, mnadhani hamasa ya mashabiki mnawakaribisha vipi mje wengi wa
Washabiki waje kwa wingi kutusapoti. Sisi ni timu na kila mkoa tunakuwa na washabiki. Hivyo kwa hiyo washabiki wetu waje kwa wingi kutusapoti ili kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.